Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mal'a al-wujudi bi wujudihi adla hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu bu'itha litawhid al-kalima wa likalimati at-tauhid fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس وهم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama leo Waislamu bado tupo katika wigo wa kuamrisha mema na kutoa nasaha, na ninamwomba Allah nasaha hizi zinifae mimi kwanza, halafu ziwafae na nyinyi ndugu zangu wasikilizaji.
Nitazungumzia mambo matatu: dhulma au uaminifu, lakini pia jambo la pili, bosi na mfanyakazi. Mambo matatu haya. Allah ametaja sifa nyingi sana za waumini. Miongoni mwa sifa zao, qad aflaha almu'minun, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, hakika wamefanikiwa waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wanyenyekevu katika sala zao, wana khushui, na khushui ndani yake ina mambo mengi, miongoni mwayo kusali sala kwa wakati, kwa ujuzi, kwa utulivu, kwa ilmu, zote ni sehemu ya khushui, unyenyekevu. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, hawana muda wa porojo waumini, hana muda wa faragha, hana muda wa burebure, hana muda wa mchezo mchezo, kila wakati wake kwake una thamani. Sifa za waumini. Walladhina hum lizakati fa'ilun, sifa zao zingine, zaka na sadaka wanazihifadhi, wanazitoa maana yake. Mwaka upite usagike, mimi zaka yangu hainikosi, wanatoa zaka. Na watu wana shida, wanatoa sadaka. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na ambao katika zile tupu zao kwa kweli wanazihifadhi, si wanawake si wanaume. Illa ala azwajihim, labda kwa wake zao hawazihifadhi kwa sababu wameruhusiwa, kwa sababu wameoa au kwa sababu wameolewa, au ma malakat aimanuhum, au kwa wale ambao walikiwamiliki kuliani mwao. Wafanyakazi kwa kipindi hicho, asira katika maarakia wakipatikana na kuelekea, fa innahum ghairu malumin, hakuna lawama. Sifa zikaendelea, lakini Allah akaja katika point ninayoitaka, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Hapo ndo ninapopataka hapo. Walladhina hum, sifa za waumini zimetajwa karibia sifa 5 mpaka 6, lakini Allah akataja sifa za waumini, walladhina hum liamanatihim, pigia mstari. Na ni wale ambao waumini, mtu akiwa na sifa hizi huyo ni muumini. Jambo la mwanzo, muumini amefanikiwa. Jambo lake la mwanzo, anachunga sala, ananyenyekea sala. Asokuwa muumini hasali. Muumini sala zake awe mbele za watu, awe ndo maana ile aya qala innani minal muslimin, innani minal muslimina, maana yake mimi ni miongoni mwa Waislamu. Inda almuslimin, yani mbele za Waislamu wenzi wako, kujishusha, mtawadhian, mnyenyekevu. Mimi Muislamu sio shekhe sana, sio mcha Mungu sana, hujifakhirishi. Pili, inda alkuffar, mbele za wasiokuwa Waislamu, mutafakhuran, anajifakhirisha kwa idhharul ubudiyya, kwa kuitangaza imani yake kwa kusali. Awe ndani ya gari ataonesha kusali, awe kwa wageni ataonesha kusali, ambao sala zao wanazinyenyekea. Sifa yao ya pili, hawana muda wa porojo Waislamu au muumini. Sifa yao ya tatu, wanatoa zaka. Sifa ya nne, sio wazinifu. Lakini sifa ya tano ni wale ambao liamanatihim, kutokamana na zile amana wanazopewa wazihifadhi, wa ahdihim, na zile ahadi zao ambazo wanazitoa, raun, ni wenye kuzichunga vizuri sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, al-amanatu izza, uaminifu ni heshima ya hali ya juu sana. Al-amanatu tajribu rizqa, na uaminifu unavuta riziki.
Wal khiyana, na kumfanyia mwenzio hiana katika mali yake, katika biashara zake. Tajribul faqra, huu unavuta ufakiri. Waislamu, kuna amana na kuna ahadi. Amana ziko kama ifuatavyo. Niseme mada hii ni muhimu sana, kwa sababu kuna watu wanapata mitihani sana. Mtu anakupa hela zake, mnakubaliana mfanye biashara ya pamoja, kaniletee mizigo Dubai, kaniletee mizigo China, anakupa pesa. Halafu zile pesa ni amana, shekhe wangu. Zile pesa unazitumia na mwenyewe akikupigia simu hupatikani, au unamzungusha sana, na penginepo alikuamini kwa sura yako, kwa Uislamu wako, unampiga zile pesa. Na haya mambo yameingia mpaka sehemu muhimu kabisa za watu wa dini, taasisi za dini. Utakuta mtu kaweka hela zake ili aende hija, zile hela zinatumiwa, zinapotezwa, na taasisi nyingi zimedondoka, kwa sababu ukifanya ukiwa huna amana, Allahu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuacha. Sasa leo naomba nitoe somo la uaminifu ili tuwe waaminiwa. Sisi mfuasi wetu, kiongozi wetu tunayemfuata ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa majina yake aliyokuwa nayo alikuwa akiitwa As-Sadiqu Al-Amin. Sifa mbili hizi. Alikuwa akiitwa mkweli, muaminiwa Bwana Mtume Muhammad. Mpaka wale mahasimu wake, wale wagomvi wake, wale Waarabu waliokuwa wakimchimba na kumfukuza katika mji wao Bwana Mtume, pamoja hawampendi kwa msimamo wake wa dini, lakini wallahi amana zao, hela zao, vitu vyao bado alikuwa anaenda kumpa Bwana Mtume Muhammad awashikie. Kwa nini anakwenda kumpa Mtume? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad zile mali watazikuta kama vile walivyoziweka, lakini wakiwapa makufari wenzi wao watakuta kuna mapungufu ya hali ya juu sana. Lakini leo cha ajabu, ukimpa mtu wa dini wa leo vitu kama hivyo yani unakuta kabisa anaingia kwenye fitna nzito sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nizungumzie kitu kinachoitwa amana, uaminifu sana. Kuna watu wanalalamika sana. Leo nitatoa elimu, lakini wacha kwanza niseme jambo la mwanzo kabisa, jambo la mwanzo kuhusiana na amana. Watu miongoni mwa mashaka walioingia, unamkuta mtu yuko nje ya nchi, yuko Omani maskini, anafanya kazi za ndani, anapigwa, anatukanwa, hana muda wa kula, rundo la nguo kama hivi anafua kwa mikono yake. Kile anachokipata kama ni milioni, ni 600,000, ni 500,000 kwa mwezi, anawekeza, anakuamini huku Dar es Salaam uliokuwepo Tanzania, anaanza kutuma zile shilingi zake, ninunulie hicho kiwanja, anatuma shilingi zake, nifyatulie matofali. Maskini anaona anafanya jambo kubwa na anadhikika, wallahi alazim, anaumia, anateswa, anavumilia, angalau nikirudi huko na mimi nipate kibanda, nipate pa kuweka mgongo. Wakati huo unamkuta ni mwanamke alikuwa ni mzuri, hakupata mume mzuri, mume kamwacha, mume kamtelekeza. Sasa imepatikana fursa ya kwenda Omani, anaiacha nchi yake ya Tanzania, anaacha kuishi huru, akatafute chochote. Lakini zile hela akikutumia wewe unafanya mambo yako, zile hela unazila, huo si Uislamu na sio ubinadamu. Na wengi wamefanyiwa sana mambo hayo, na hawajafanyiwa na watu wa mbali. Kafanyiwa na kaka yake mzazi, kafanyiwa na dada yake, kafanyiwa na shangazi yake, kafanyiwa na ndugu yake na rafiki yake, kafanyiwa pengine na mtu wa dini, shekhe wa dini, mwalimu wa dini, anamfanyia mambo kama haya. Ni dhulma kiasi gani? Akikupigia simu nirushie pesa, picha hakuna, maneno mengi, subiri na kuambia bwana unanikera. Mwisho kabisa anakuja hakuna lolote na pesa umetumia, umetumia. Uislamu tuliokuwa nao ni upi hasa? Uislamu ni huu Waislamu.
Maisha, akhlaki, tabia kwa ujumla, usiwe na tabia ya kuwadhulumu watu. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, unamkuta mtu amehangaika, wewe hujui pesa kazipata wapi, kaenda huku kaenda kule, kanyang'anya maskini, kakopa maskini, Mwenyezi Mungu kamjalia amepata japo milioni 10 yake. Unamuita, kisha ukishamuita unamwambia mimi nina kampuni, mimi nina kadha, mimi nina hela zaidi. Anakuamini pengine kwa ustaarabu uliokuwa nao, kwa dini unaonekana nayo, anaitoa ile pesa, kisha ile pesa yake unaipiga yote, unamdhulumu kwa njia unazozijua wewe, kisha unamtishia maisha. Pengine ni mtoto wa kike hana mume, pengine ni mtoto wa kiume atarajia kuoa. Wanasema lugha ya leo, unamlostisha. Vijana wanasema unamchinjia baharini hivi hivi, unawafunga watu na mali zao. Hii ni dhulma, na watu wengi washafikishwa katika steji hiyo. Mtu kaanza kunyanyuka maisha, akaona bora aendelee, kafanya biashara na wewe, wewe unamfanya anaanza moja, penginepo akakosa hata cha kukila, vile anavyokuwa na simanzi, dhulma nyingi, na pengine ndio biashara zako kudhulumu watu kila uchao. Hili nalo ni kosa na ni dhambi mbaya sana, na toba zake zina masharti kweli Waislamu. Mtu yuko Saudi Arabia, kapoteza kule, ni mkataba, anapewa mkataba miaka 5, miaka 3, haoni mzazi wake Tanzania, haoni mke wake, kamwacha mke, pengine akirudi mke kashindwa kuvumilia na vishawishi, washaachana. Inafikia stage akitoka Saudi Arabia anapata pesa, anakwambia bwana, ninunulie pickup fulani ili nikirudi nifanyie biashara. Akirudi kila siku naambia gari iko Zanzibari, bado mapato inakuja, nishakuagizia, kwa sababu wewe ni mtu wa kuagizia magari, lakini ukweli wa mambo hakuna gari, pesa zake umefanyia biashara zako. Ndugu yangu Muislamu, anarudi amemaliza miaka 5 ughaibuni, kuja hapa mke washakorofishana, hayuko tena, hana pa kuanzia, mwenzio ana machungu makubwa. Unamfanyia vitu kama hivi, halafu vile vile unamwambia tutaoneshana, usiniulize habari kama hii. Hii ni dhulma, na watu wengi wamefanyiwa sana mambo kama haya. Bila kuwa waaminifu, dunia itakuwa haiendi, ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa uaminifu ni sehemu kubwa sana ya heshima. Uaminifu ni sehemu kubwa sana ya imani. Watu wengi wamepigwa, watu wengi wamefanywa vibaya, watu wengi wameharibiwa maisha, utapeli umezidi sana. Watu hawaaminiki kwa vilemba wanavyovaa, watu hawaaminiki kwa kanzu walizokuwa nazo, watu hawaaminiki kwa nasabu. Ni ndugu yangu, sijui hata tukimbilie wapi. Utamkuta mtu ni mzuri wa dini, hodari, lakini mbele ya pesa anafitinika. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu. Sasa amana ziko kama ifuatavyo. Uislamu unataka hivi. Mfano, mtu amekupa pesa kiasi ya 100,000, akakuambia na kuomba uniwekee hii pesa. Basi ile pesa kisharia, hata ukitaka kuombwa chenji huruhusiwi kutoa ile pesa, ikae vile vile, ndugu yangu Muislamu. Na ile pesa huruhusiwi kufanyia biashara zako. Make mtu anapewa na mtu milioni 5 zake, anaanza kufanyia naye shughuli zake kwamba nitamrudishia tu time yote. Haifai, kwa sababu ile pesa unavyoizungusha bila ya ridhaa yake, kila kinachozalika katika faida kisharia ncha huyu bwana aloweka pesa yake. Na ndio maana unakuta baadhi ya benki zinaingia katika milango ya riba, lakini wao washakubaliana na maisha ya kidunia, la ikraha fi dini, watu hawalazimishi kupitia dini zao na taratibu zao. Lakini katika dini yetu ya Kiislamu, wewe ambaye ni Muislamu, udkhul fi silmi kafa, ingia katika Uislamu mzima mzima, wala tattabi khutuwati shaitan, usifuate nyayo za shetani. Miongoni mwa nyayo za shetani kuishi Kiyahudi Yahudi, Kinasara Nasara. Nihna almuslimin, sisi ni Waislamu, lazima tufuate taratibu za Kiislamu zote, 24 saa, 24 hours, masaa 24. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la mwanzo katika amana na nitakupeni ushahidi. Jambo la pili katika amana, mtu akikupa simu yake Penginepo mtu kaishiwa akaja kuweka bondi, akamwambia habibi, hii simu yangu milioni 1 nimekabwa na shida, naomba niiache, nisaidie 200,000 insha Allah, alafu nikakamilisha shida yangu, alafu mpaka siku fulani insha Allah nitakuletea hii amana kama nitakuwa nimeipata. Ile simu ukipewa kama haijazimwa Muislamu, basi usiizime ila kwa ruhusa yake. Kama haijawashwa na wewe usiiwashe. Bali mimi na wewe leo tulivyokosa uaminifu, ile amana unaopewa, mtu anakupa simu ya milioni 1, umempa 200,000, hatimaye unaanza kuitumia ile simu. Hii simu bwana ya milioni hii, jamaa kakwama, nimempa 200,000, kaja na shida. Ndio tunavyosaidiana hivyo maskini. Tena ukifanya maskhara hii simu hii, akishindwa bwana, nimuongeze vijela kidogo niitumie bwana. Kitu cha milioni unaona ni halali kutumia kwa sababu amekuazima. Kwa nini unaitumia? Sasa mimi nitakuwa na faida gani tu nimempa hela zangu? Faida zako unapata thawabu, faida zako umemsaidia ndugu yako. Leo ni yeye, kesho ni wewe, atakusaidia. Lakini ukifanya tabia hizo siku nyingine, basi na wewe utafanyiwa hivyo, kama tadino tudano. Ilikuwepo hadithi ndefu katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema walikuwepo thalathatu rahtin mimman kana qablakum, katika watu waliokuwa kabla yetu sisi walipita watu watatu, wakaenda safari ya mbali, wakaingia katika pango. Baada ya kuingia katika pango, basi lile jiwe la pango, fanhadarati sakharatu min aljabal fasaddat alaihim alghar, jiwe likashuka likafunika pango walokuwa ndani yake. Wote walisema la yunjikum min hadhihi sakhara illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum, hakuna atakayetusalimisha sisi na pango hili isipokuwa kumwomba Allah kwa mambo ambayo zamani yalikuwa ya kheri tuliyafanya. Hapo ndo tuombee mambo yetu yafunguke. Kila mmoja akaomba yake, wa mwisho akasema ya Rabbi, ewe Mola mkarimu, mimi nilikuwa na mali nyingi, alafu nilikuwa na waajiri, nimewaajiri wafanyakazi khudam wananitumikia, na kila mmoja shahria, kila mwezi nampa ujira wake, illa rajulun wahid, mtu mmoja nishatenga bajeti nikasema hii ni yake. Sikiliza hadithi hii, nataka kumpa ule ujira, akasusa, pengine aliona malipo hayaridhishi, akasema bwana, kama unanipa hicho haya, mi hicho sikitaki. Akasusa, mfanyakazi akaondoka zake. Alivyosusa, hadithi inasema fathammartu lahu ajraahu, fathammartu, yani thamaratin, nikauzungushia ule mshahara wake, nikaufanya ulete matunda ule mshahara wake. Ule mshahara unatoka kwangu, niliutenga nikaandika hii ni hela ya fulani nitampatia. Sasa alivyoondoka nikaichukua ile ile nikafanyia biashara. Baada ya kufanyia biashara, tahamaka, ile hela ikawa ina baraka, ikazalisha mbuzi wengi, ngamia wengi. Kipindi hicho ndo utajiri wa siku hizo. Kama leo tunasema ikaleta makampuni zaidi makubwa zaidi na zaidi. Baada ya hin, baada ya muda mchache, jaani, akanifuata mwenyewe, kajitoa ujinga huko aliko, akasema sasa nisuse hata kama ni kidogo nchangu, nimsusie nani? Wacha tu nikachukue hela zangu. Alipofika kule asema, ya fulani, ewe tajiri yangu wewe, addi ilayya ajri, yaishe hanipe hicho hicho kimshahara changu ambacho umekataa kuniongeza, nipe nkale na wanangu na kazi zako basi. Yule bwana akaambia, kullu ma tara min ajrika. Hadithi hii si ya porojo, ni hadithi sahihi na anaisimulia kwa kinywa chake tahara Bwana Mtume Muhammad, na sio hii kutusimulia entertainment kwamba ni porojo, tuna hamu ya kufurahi masikio. Linataidhu biha, tuchukue mazingatio, tujifunze maisha, maisha yanaenda hivi. Akasema Bwana Mtume, yule bwana akaambia, kila unachokiona ni katika ule yale malipo nilokuwekea. Angalia magari yalosimama, angalia mashamba, angalia majumba yote, huu utajiri ni wako.
Yule bwana akasema, ya Abdallah, hal tastaziu biya, ewe mja wa Mungu, najua una hela nyingi unanionesha, kwa hiyo unanifanyia istizai na mchezo na utani, unanifanyia maskhara mimi, na wakati mimi nataka changu niondoke. Akaambia, wallahi la astahzi'u bik, sikufanyii maskhara, niko very serious. I tell you the truth, kullu ma tara min ajrik, nakupa ukweli usiopingika. Yote unaoyaona, akamsimulia yamekuwa yako vipi, vimekuwa kadha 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 kadha. Na yule bwana hajapigiwa ngoma, kashaanza kucheza, hakubakisha, akachukua kweli kila kitu, nipe kadi za magari, nipe hati za nyumba, nipe kila kitu, akachukua. Baada ya muda mchache akapambaukiwa kuwa yeye ni tajiri na mimi nikawa fukara wa kufukarika, sina changu tena. Alafu yule bwana akasema kumwambia Allah, Mtume anasimulia, Allahumma, ewe Mola, hili ni jambo kubwa na huu ni muamala. In kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika fafarij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhra, ikiwa jambo hili nililifanya kwa kukuogopa na kutafuta radhi zako siku ya Kiyama na wepesi wa maisha ya dunia, basi naomba utusaidie tusifie humu katika hili pango. Bwana Mtume akasema, likasogea lile jabali, fakharaju yamshun, wakatoka wakaenda zao. Ni mambo makubwa. Angalia amana, ndugu yangu Muislamu, amana, tuwe waaminifu, tuwe waaminifu. Kwa hiyo kuibaiba hakufai Waislamu. Kwa hiyo mtu akikupa mali yake mrejeshee, na toba Waislamu, toba ilivyo. Usiwakilishe Mungu, nimemdhulumu fulani na kuomba unisamee. Mpe ile haki yake, mrejeshee ile haki yake. Ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo watu wengi wamedhulumiwa, lakini hata wasiwe na wasiwasi. Inna dhulma la yadum fa indama dammar, asili ya dhulma haidumu kabisa. Na ikiwa hiyo dhulma itadumu, inamdamirisha yule mtu wake, inamzamisha yule mtu wake. Na inna dhulma la dhulma yauma alqiyama, na dhulma ni kiza kizito siku ya Kiyama. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu wote hakuna atakayewanusuru zaidi ya Allah, hakuna atakayewanusuru. Watapata tabu sana watu ambao wanakula mali za watu kwa dhulma. Ndugu yangu Muislam, ucha Mungu ni kulipa madeni ya watu. Ucha Mungu ni kurudisha haki za watu. Usije ukafa na haki za watu. Mzee wangu, hivi sasa umeshakula haki za watu nyingi sana. Mwanamke huyo anatafuta pasipoti ili aende Omani kutafuta kibarua, unachukua hela zake za pasipoti, halafu unamzungusha tena, unamzini, unamwambia nikitembea na wewe na kurusha mara moja Omani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo Waislamu, unakuta binadamu ameumbiwa tamaa, mwenzio anahangaika ili aishi vizuri, aishi vizuri Waislamu. Kwa hiyo anajitahidi. Mfano mwanamke anataka kwenda kufanya kazi zake Omani, sijui anaambiwa kuna ajenti sehemu fulani, ni ustadhi, ukifanya atakusaidia, atakuongoza, pita kule, nenda kituo hiki, watakupatia pasipoti. Kupitia yeye mtu anaanza, maskini ya Mungu, kwa sababu mambo ya pasipoti hajui kufuatilia, mwingine kuandika hawezi, lazima amuombe mtu amsaidie. Lakini tahamaka yule mtu anachukua hela, pasipoti ni 150,000, lakini anamchukulia 600,000 zote. Inna lillah, sijui zinafanya nini 600,000. Isitoshe pia asimfanyie hilo jambo, anazila, halafu yule mtu akiendelea kufuatilia anamfanyia machafu, anamrubuni, toka na mimi niridhishe. Mwanamke maskini ashatoa pesa zote, anatumiwa na mwili wake, pengine ni mke wa mtu maskini, ni shida tu mpaka anafanyishwa uchafu huo. Wallahi unamfanyia uchafu, halafu umekula hela yake, halafu asifanikiwe. Allah wewe hawezi kukuacha, na wallahi utakufa mdomo wazi. Ndugu yangu Muislamu, haki ya mtu inatafuta, haki ya mtu haipotei, riziki ya mtu huwezi kula wewe. Na siku Mwenyezi Mungu akishaanza kukuonesha mambo yako, utajuta kuzaliwa.
Ndio maana unakuta mara umepata ajali, umevunjika mguu na bado hizo ni haki za watu zinakutafuta. Mara umepigwa stroke, ushapooza, haki za watu, watu wanakulalamikia sana kaka. Badilisha mwenendo. Pengine ni kiongozi, pengine ni askari, pengine mambo yote haya ya rushwa haya, unamtisha mtu hata hajafanya kosa, na akifanya kosa muandikie basi kwa usalama. Ndugu yangu we Muislamu, kazi ya kiserikali ni kazi nzuri, ni kazi njema, lakini ndani ya ile kazi mhofu wa Allah. Mtu kama amefanya kosa basi mwajibishe kwa wajibu, kwa mujibu wa sheria za kiserikali. Usiongeze na ya kwako. Umefunga saumu, halafu we ni askari barabarani, halafu mtu maskini hakutenda kosa, unamtisha tisha, unamwandikia, unamwongopea kumwandikia faini, halafu huandiki zile faini, hatimaye unamwambia nipe kidogo kitu. Maskini pengine ni dereva teksi ndo anaanza, hata huo msingi wa mafuta akakopa, anadaiwa hesabu, hajaacha chochote nyumbani, ni mtu mzima anasomesha, wewe unatuna tumbo tu unakula, halafu kishamalizika muda wa sala unavua kofia yako ya kiaskari unaiweka pahala, unaingia kwenda kuswali, unatwanga maji kwenye kinu. Acha kudhulumu watu. Wako baadhi ya askari wanafanya kazi katika uweledi mzuri, hawahitaji rushwa. Uislamu yote mambo haya imeyakataza. Koma na haki za watu, usidhulumu ndugu yangu Muislamu, mahma kan, vyovyote ilivyokuwa na subra, Allah ataleta. Lakini leo kila sekta imejaa dhulma. Mafundi gereji haoni ametengeneza fundi gereji mpaka ampige huyo bosi wake. Mtu anakuletea gari lake, unaanza kuzunguka, unamaliza mafuta yake, gari unaendesha vibaya, lakini isitoshe bado unamdhulumu pale pale. Hizi haki zote hizi zitakumbua hapa hapa duniani. Unakuta mara una matatizo ya macho, presha ya macho, kijana mdogo huoni tena, maisha hayana baraka. Majanga, misukosuko, mara nyumba yako imeungua moto. Hayafanyiki hayo, unayachuma mwenyewe. Ogopa sana haki za watu, hata shilingi, hata shilingi. Wazungu Ulaya wanatushinda sana. Hata upite wapi, ukidondosha shilingi tu lazima akurudishie pesa yako. Waaminifu kweli kweli, na hata si Waislamu. Basi kama tumeshindwa kuishi maisha ya Kiislamu, basi tuwe hata na ubinadamu, tusidhulumiane. Leo hii unataka kudhulumiwa na familia nyumba, ukienda kutafuta pahala haki, hapo hapo utakiwa uhonge tena. Hii si sawa ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo naomba wale ambao walikuwa wakiwafanyia watu connection kipindi cha nyuma ili wasafiri, hawakuwafanyia, wamekula hela zao, watubu kwa Allah, warejeshe zile pesa kwa wale watu. Lakini yule mtu ambaye yuko nje amekutumia pesa ili umjengee au umnulie ardhi, wewe umefanya khiana, hela zile umekula, mche Allah, mrejeshee yule mtu haki zake wallahi. Na wewe unayedaiwa, yani unadaiwa alafu unakuwa mkali. Kwa nini unakuwa mkali? Jitahidi sana ulipe pesa za watu. Mtume hata yeye ashawahi kudaiwa kwa sababu kukopa kuko, lakini wewe hukukopa, umemtapeli mtu, sasa mnamalizana tena macho makavu. Ukifika sehemu ya haki unabadilika, unahonga, mimi sikuchukua pesa zake, unakana kabisa, na hatimaye yule mtu akafungwa, unacheka kwamba umemkomesha. Hiyo ni dhulma. Wallahi, msione kwamba maisha yanaenda hivi hivi, hukumu ipo ya sheria na Mungu atawahukumu watu. Kwa hiyo kila mmoja atekeleze haki za watu. Baada ya kulisema hilo, jambo la pili, watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa wadhifa, mabosi, ukiwa ni bosi wa nyumba, unamfanyia kazi wa ndani, ikiwa ni bosi una magari, yoyote anayeajiri watu, una makampuni, basi jitahidi sana ndugu yangu, muogope Allah kuhusiana na wafanyakazi wako. Kwanza kabisa wape mishahara waridhike. Wewe ni milionea mashallah, mwenzio, mtoto wa mwenzio anafanya kazi kwa mwezi unamlipa 50,000. Ndugu yangu, ihsani inaruhusiwa, ihsani inaruhusiwa. Ule mshahara wake ni 100,000, ihsani muongeze 50,000. Inaruhusiwa kumfanyia mtu ihsani. Huyu mfanyakazi Jitahidi sana umpunguzie kazi, mchukulie ni binadamu mwenzio, usimfokee, usimdhalilishe. Wallahi mwingine ni mama wa watu, ni baba wa watu, unamtukana, unamtoa akili kana kwamba amekosa kwa ujinga wake, unamsema mpaka anakuwa na mawazo, mpaka anakuwa na wasiwasi, atafuta walimu wamsomee, bosi ananichukia, atanifukuza. Ni riski tu, maskini kaiona iko hapo, anaona nikiondoka nitakwenda wapi, lakini kila siku unamtukana mbele za watu. Kuna leo na kesho, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo wewe ukiwa vile vile una sekta ya kuajiri watu, mche ya Allah juu ya wale wafanyakazi wako, na utambue utaulizwa siku ya Kiyama juu ya hawa. Kwa hiyo jitahidi sana kuwachukulia kwa upole, uwe mrehemevu, uwe unawapenda. Jambo la pili, na wafanyakazi nao wawe na huruma na bosi wao, wamheshimu bosi wao kwa kiasi kikubwa sana, wampende, wasio wanamsengenya, wanamzungumza vibaya. Kwa hiyo mfanyakazi ataulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na mali ya bosi wake. Vipi ule wakati ambao manake ni wakati wa bosi, ni wakati wa kufanya kazi, yeye ana relax, anatumia vitu hovyo. Hivi vyote ataulizwa siku ya Kiyama mfanyakazi. Ukiwa wewe ambaye umeajiriwa kazi za ndani Omani, ule muda wa kazi, kama ni muda wa kuandaa watoto shuleni, kama ni muda wa kufanya kitu labda ni dukani, wewe unaacha kufanya yale majukumu, unaanza kuchati kwa sababu bosi hakuoni. Hakuoni, lakini Mungu anakuona. Unamdhulumu yule bosi. Maanake siku zote wafanyakazi wao hawataki upande wao uingie damage, uingie hasara. Kila shoti atahusika bosi. Si kweli, si kweli kabisa, si kweli. Ndio maana unakuta mabosi wengine wanalazimika wanakuwa wakali. Mmoja anasema katika watu wenye hekima, bosi akiwa mkali sana wafanyakazi wanakuwa na nidhamu, lakini bosi akiwa mpole wafanyakazi wanakuwa hawana adabu, wanakupanda mpaka kichwani. Lakini wale ambao Mungu kawabarikia nyadhifa, ni kuambieni kitu kimoja, msiharibu tabia zenu kwa kupata wafanyakazi wakorofi, bali mkipata wafanyakazi wakorofi, hapo hapo ndo sehemu ya kutengeneza zile tabia zenu zikawa mzuri. Hizi ni wasia muhimu na huu ni muamala. Na mimi nitake kusema tu kitu kimoja. Dini ni 100%. 25% ni huququllah, ni haki za Allah jalla jalalu. 25% ama 75% ni huququl ibadi, ni haki za viumbe. Hizi haki za Mungu 25% ambayo ni sehemu ndogo sana, zikiwa zina upungufu, umekosea, Allah ni Ghafurur Rahim, atakusamehe kwa rehema zake. Ataangalia faradhi zako hazijatimia, atachukua suna aongezee, alimradi akuvushe. Lakini hizi huququl ibadi, haki za viumbe, biashara, miamala, kukopeshana, amana, ahadi unazotoa kuzitimiza, hizi hapa Mungu mkiwa mmedhulumiana, Mungu haingilii mpaka mpatane wenyewe. Na mfano umemdhulumu mtu shilingi 100 ya kidunia, kule akhera itaondosha mlima mzima kama Kilimanjaro za thawabu, inakuwa ina thawabu zaidi, hakuna kulipana pesa. Lipa kabisa hivi sasa ndugu yangu Muislamu, lipa Muislamu, hata kama uliibia kampuni, nenda kwa yule kiongozi katake radhi, akupigie hesabu kama ni kijinyumba, ima achukue nyumba au akusamee ndugu yangu Muislamu, au akufunge. Ni haki yako, si uliiba? Ni haki yako, si uliiba? Lakini ni bora ukafungwa katika jela ya kidunia kuliko katika mahakama ya Allah. Ikiwa hata kuwafuata watu tunaogopa mtu atakasirika, basi tuogope kuchukua mali za watu. Leo hii hakuna pahala pa kuweka amana. Leo unakuta amana ziko msikitini, watu wanaambiwa kitu fulani tuchangieni jamani, kwa maendeleo ya Waislamu, kwa maendeleo ya kina mama, zinachangiwa zinachangiwa, mwisho wa siku zile hela zote zimeliwa, haeleweki kala nani, shekhe nani kala, watu wanaanza kulalamika. Sasa ikiwa mpaka ndani ya misikiti haya yanatokea, tukimbilie wapi ndugu zangu wa Kiislamu? Kila anayepata meseji hii amuhusie mwenzie kutengeneza uaminifu, na ukiwa mwaminifu abadan, Wallahi utaruzukiwa na Allah rizqun karim, riziki tukufu kabisa ukiwa mwaminifu. Haya ni maneno ya Mtume, al-amanatu izza, al-amanatu tajribu rizqa. Uaminifu ni heshima, uaminifu unaleta riziki, na uaminifu ni mlango mpana sana. Hata kama we ni mwalimu wa chuo, mwalimu wa dini, unasomesha mabanati mabinti za watu, kuwa mwaminifu, usiwe mtu wa khiana. Baba kakuletea binti yake, kakuamini, kamleta asomeshwe dini, halafu huyu binti unamchezea, unamfanya machafu. Ufikiri Allah atakuelewa ndugu yangu Muislamu? Ndio maana leo wazazi, mtoto anasoma, akifika msaafu tu anaambia basi usiende chuoni, au akibaleghe tu mtu wa kike, wanawaogopa walimu kwa sababu hawachelewi kuwaharibu hawa watoto. Hapa tunaichezea dini ya Mungu. Yani hakuna alosalimika katika uaminifu, zero. Katika haki za watu ndo usiseme. Ukitaka mtu tu mfitini, utamkuta mtu mwema kaenda hija, kahifadhi Qur'ani, ni anajua kutusomea hutuba, ni mwalimu huyo, lakini ili aharibikiwe kwenye pesa tu. Jamani, isiwe hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, lazima tuwe na subira. Allah ataleta, na Allah hatakuruzuku ukiwa ni mjanja mjanja, hakuruzuku. Kwa hiyo uwe na amana kwa wake za watu, uwe na amana kwa mabinti za watu, uwe na amana kwa dada za watu, uwe na amana katika mali za watu. Katika mali za watu kuna watu hata hawasali hivyo, lakini wanaishi Dubai, wameaminiwa, tajiri yoyote ampe mizigo yake. Kuna bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, huyu bwana twamuita walii, na ni walii kweli. Huyu bwana mtume chochote hakujui, ndo siku ya mwanzo, mpe hata inshallah kheri milioni 100, wallahi kanunulie kitu fulani, hata kama itarudi shilingi moja atakuletea ndugu yangu Muislamu, wallahi la adhim atakuletea. Siku moja kuna bwana mmoja, Allah muongezee kheri, zamani nilimpa hela zangu anishikie huyu bwana. Baada ya kumshikia zile pesa akanitafuta jana akanikosa, leo tena akanitafuta akanipata. Nikamwambia unataka nini? Akanambia jana bwana nimelala njaa na mke wangu, na leo tumeshinda na njaa, tumeamka na njaa, nilikuwa nakuomba kwa ruhusa yako, kama utaniruhusu naomba unipatie angalau shilingi 5,000 tukakidhi mahitaji. Hela anayo yeye karibia mwezi mzima kaishika, iko nyumbani. Allah, hebu tizama ndugu yangu Muislamu. Nikamwambia kachukua, ambia twende ukanipe wewe mwenyewe. Angalia watu walivyokuwa waaminifu. Nikamwambia ndugu yangu, hii sikukopeshi, hii nakupa kabisa, tena sio 5,000, chukua 10,000 kabisa. Angalia mtu ni mwaminifu, angeweza kuichomoa tu ile pesa afu akairudisha. Angalia baraka ya hali ya juu. Na kwa mfano huo huo mwingine nikampatia pesa, nikamwambia hizi pesa zikamate uzuri, ni sehemu ya imani, usizione ni ndogo, usije ukathubutu kutumia hata shilingi moja isipokuwa kwa ruhusa yangu. Na ukifanya hivyo, pale unavozitoa tu, basi Allah atanipa taufiki ya kukumbuka nizifuate hela zangu, halafu baada hapo nitakuta hazipo, heshima yako itashuka na tutagombana. Nikamrudia tena, mimi siwezi kutumia, nitumie kitu kama hiki. Na mwisho kabisa siku hiyo ndo nakwenda kutumia zile pesa, kazitumia jana na Allah anamwangaiza, hazirudi kabisa, zilimsumbua kweli kweli. Nikamwambia unaona sasa, hata wewe huna uaminifu, nani tumtake uaminifu? Kwa hiyo jamani, tujitahidini, tukivaa majoho tuwe waaminifu, hata tukivaa t-shirt na suruali tuwe waaminifu. Uislamu unataka watu waaminifu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie amana katika biashara zetu na kuishi na wenzi wetu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.